Ili kufanikiwa lazima uvunje kanuni hii. Kwenye kujifunza kuelekea mafanikio, nimekuwa nakutana na kanuni nyingi sana ambazo unatakiwa uzifuate. Ila kwa mara ya kwanza siku moja nilikutana na kanuni ambayo nilikuwa natakiwa kuivunja. Kanuni hii inaitwa Parkinson's Law, iliyotungwa na mwandishi Mwingereza C. Northcote Parkinson, ambaye alitumia kueleza kwa nini wengine hufanikiwa kifedha na wengine hufeli. Kanuni hii inasema bila kujali mtu anaingiza pesa kiasi gani, atajikuta matumizi yake yanaongezeka kwa kasi, kiwango ambacho pesa anahitaji kutumia pesa yote anayopata, ama hata kuhitaji kukopa zaidi ili atimize mahitaji yake. Kanuni hii inaeleza kuwa watu wengi wanapata kipato au mshahara mkubwa zaidi kulinganisha na kipato au mshahara wao wa kwanza waliokuwa wanaopata. Lakini cha ajabu ni kwa kila siku inaonekana kwa pesa wanazozipata hazitoshi kabisa. Kutokana na kanuni hii, mafanikio yako ya kifedha yataanza kutokea pale ambapo utaamua kwa makusudi kuivunja au kuikiuka kanuni hii. Hii inamaanisha kuamua kwa makusudi kuwa hutakuwa tayari kuongeza matumizi yako kwa kiwango ambacho utakosa hata pesa ya kuweka akiba ama kwa kiwango zaidi ya kipato ulichonacho. Hivyo basi, ili kufanikiwa kuikiuka kanuni hii, unatakiwa kutumia mfumo unaoitwa wage, ambao humaanisha ni kufanya matumizi yako yawe chini ya kiasi cha mapato yako na kisha kuamua kuwekeza, kuinvest ama kuhifadhi au kusave kiwango cha ziada kinachobakia. Kama utafanya hivi kwa muda mrefu, ndipo utakapoanza kujiondoa katika duara la umaskini. See you at the top.